Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu mwezi wa 6 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, uchumi, siasa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na usiache kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment na kushare katika video zetu. Taarifa kutoka katika upande wa nyanja ki entertainment ama burudani ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo taarifa imeweza kutoka leo rasmi, ambapo kama tunavyojua rapper kutoka kule nchini Marekani Pop Smoke aliweza kuuliwa na aliyemuua Pop Smoke, taarifa zimetoka kwamba ameweza kuachiliwa na yupo huru according to moja kati ya chombo cha habari kutoka kule nchini Marekani kijulikana kama TMZ, ambapo kwa mujibu wa TMZ mmoja kati ya watuhumiwa wanne walioshtakiwa kwa mauaji ya Pop Smoke ambaye anaitwa Chirstopher Smith ameripotiwa kuachiwa huru kutoka jela. Alihukumiwa kifungo cha miaka 4 na miezi 2 baada ya kukiri kuhusika na kifo cha rapa huyo Pop Smoke. Kifungo chake huyo mtuhumiwa, mmoja kati ya watuhumiwa wanne ambaye anaitwa Chirstopher Smith, ambapo yeye ameweza ama kifungo chake kimekuwa cha muda mfupi kwa sababu anatajwa kuwa alitenda kosa hilo akiwa na umri wa miaka 15 na hivyo kutupa jela ya watoto. Chirstopher Smith kwa kuthibitisha hilo ameweza kushare picha katika IG story yake kuonyesha kwamba yupo huru sasa. Lakini pia Pop Smoke inajulikana kama ama ulikuwa ufahamu, yeye aliweza kuuliwa Februari 19 mwezi wa pili huo mwaka 2020 kwa shambulio la risasi mjini Los Angeles. Lakini pia taarifa rasmi official ni kwamba aliyemuua rapper Pop Smoke ameweza kuachiliwa huru kwa sababu yeye aliweza kufungwa kifungo cha miaka 4 na miezi 2, lakini baada ya kuweza kukiri kuhusika katika kifo cha rapper huyo kutoka nchini Marekani ambaye anaitwa ni Pop Smoke. Na mfungwa huyo aliye ama mtuhumiwa huyo ameweza kuthibitisha hilo, ambapo anajulikana kama Chirstopher Smith ameweza kushare picha katika Insta story yake ama IG Insta story yake na kuonyesha kwamba yupo huru kwa sasa. Ili Mashishi TV, the brand of East Africa, na kule Instagram napatikana kwenye moja la official Mutra Msonoaji.